Angalia kule. Umeona? Umeona? Mimi nishakwambia wewe umeisha.
Ah, si umeona Mabangi ndio
Oh mama,
Unaenda wapi sasa?
Sasa ndugu yangu Biesi, wanaenda kunjunjana wale.
Acha pepe basi.
Na oh mama, yeah.
Acha pepe mzee wangu.
Unanikosea Mabangi. Wewe unaona kabisa wale watu wale wanaenda kunjunjana pale muda ule ule ndugu yangu. Unanizuia kwenda. Kwa hiyo unamaanisha kwamba Lavu sasa hivi akafanywe vile vitu, si ndio?
Lengo na madhumuni mimi kukwambia sio kwamba uende ukalishe ugomvi ama ukalishe fujo pale. Tumepanga nini mzee, mbona kwenda kinyume na makubaliano?
Sasa yule anaenda kumjunja pale, unaenda kumjunjana pale.
Haijalishi. Haya, just imagine kwamba pale umefanya tukio, alafu umeonekana ilikuwaje kwaje? Mbona ufikiri, maana kutumia akili wewe. Unafanya vitu vya kipumbavu.
Mabangi sasa, tunafanyaje sasa?
Mpango yupo pale pale. Cha msingi. Nimeona mimi hapa simu yangu nimesima hapa, simu nikitembea nayo bahati nzuri. Mimi ningemcheki jamaa sasa hivi tujue wapi upo twende kama vipi? Tuingie mtaani.
Mabangi, mimi naona tukio hili liwe la moto. Yaani liwe la moto. Sasa hizi mimi I swear mwanangu. Nakwambia hivi twende tukafanye hilo tukio.
Basi twende nyumbani kwanza. Tukitoka nyumbani tumcheki mshikaji, tujue mshikaji wapi.
Humu ndani ni visa na chuki tu.
Udugu wangu huyo. Kwenye ubora wako la kuona. Nimekuja na ubuyu wa moto shoga yangu, nipulize kwanza.
Nini tena shoga yangu?
Nimekutana na Daravu. Njia nzima kama chizi. Daravu hamtaki Kola.
Usiniambie.
Pika vya Daravu tulia, Kola ni wako.
Oh mama,
Wewe usinichanganye, sina maana kwamba Kola ni wangu. Yaani maana yangu Kola simuhitaji, yaani kiufupi hamtaki Kola.
Mbona makubwa ila tu afadhali alivyomwacha. Maana mimi nampenda Kola.
Ah, kumbe leo ulikuwa unampenda Kola.
Eh.
Shoga yangu chance umepata. Sasa hivi muda ni wako. Udugu wangu mie.
Usione nini?
Usione la. Basi mimi nikasema nimpe shoga yangu ubuyu.
Tena nashua unigia ubuyu maana kwa sijuma, yani hapa ndo nipate chance. Kamwacha eh?
Kamwache.
Nipate chance.
Yaani kama ndio hivyo shoga yangu nilivyokuambia, mwenzako nimeachana na Kola.
Msaliti
Ya kweli hayo, umeachana kabisa. Kwa mapenzi yote yale mimi nakwambia, kwa matashtiti mliokuwa mnajionyesha mtaani leo hii mmeachana.
Waswahili wanasema kila jambo lile mwanzo linakuwa lina mwisho. Kwa hiyo mimi na Kola tumefika mwisho. Alafu akijalileta hicho sasa.
Usiniambie.
Hapa lilonileta ni hili hapa. Mie huyo naolewa.
Wewe huyo ndo unaiweza?
Sasa hapa bado wanataka kunichanganya.
Hey.
Oh mama,
Hii hatari.
Mage? Inamaanisha mimi sifai kuolewa udugu wangu?
Hamna. Tunaita Black Beauty wewe tena. Ukose kuolewa. Ila tatizo nyota shoga yangu. Kama umempata usimwache.
Nyota imeng'aa mjini hapa, kijijini hapa mwenzako nyota imeng'aa. Udugu kwenye ndoa yangu, ndani ya shela mimi, ndoa ninayo na ninatamba nayo mjini hapa.
Wewe usiniambie, kwa na ndoa juu shoga yangu.
Na ndio maana nimekuja kukupa taarifa.
Hiyo imeisha shoga yangu. Kila kitu cha kichwani nitagharamia mie.
Usiniambie.
Niachie mimi shoga yangu. Sio nini nini mara kipodozi mara nini shoga yangu niachie mie. Unavyojua Mage Saruni. Mama vipodozi. Ha, mama matashtiti. Sio unanielewa?
Wewe, wewe, wewe.
Hilo niachie mimi. Na huo Black Beauty shoga yangu. Ah, sipati picha. Nenda kukutafutia kipodozi iko pambe. Shoga, sio unanielewa? Sitaki kuongea sana mpaka nashikwa na gugumizi. Kope fagia wanja mama. Bandika kope fagia wanja hiyo hatari. Sio unanielewa?
Usiniambie mimi muda wote.
Tena tulia kama moja. Shoga, utakuwa kama uoni.
Mimi nakwambia kile kikatu hivi. Nisije nikachokoka.
Utajua wewe, kuwa makini shoga yangu. Ehe, haya hivyo visale vipo.
Sare ipo. Hiyo sare usijali. Kwa sababu nimeshatanguliza hapa taarifa. Alafu sare itakuja na masuala ya Kigoma sasa. Mimi natafuta pesa. Na sio kwamba natafuta, naenda kuchota na kuletea. Wewe ndio mtafuta Kigoma udugu.
We. Ah, shoga mimi. Ah, unanichanganya shoga. Niachie mimi. Swala la Kigoma hii. Ah, shoga kuna Kigoma kimoja kivoifakala huko Pambe. Na kileta hapa tutanyumbulika shoga. Ah, kama unavyonijua, mpasuo mpaka hapa.
Wewe.
Kijola iko sipati picha.
Humu humu tu.
Shoga humu tu. Humu tu. Ah, wewe uogopi.
Mimi naomba niende. Maana una mambo wewe.
Ah, shoga yangu. Ah, shoga.
Naomba niende.
Haya bwana, karibu.
Msaliti wa nafsi.
Kabisa. Ninachokipigania hata rafiki yangu naye anakipigania. Nitafanyaje mimi sasa? Nampenda sana Kola. Nitafanyaje sasa? Sijui nitafanya kitu gani. Nampenda sana Kola jamani. Kwa nini nimeshindwa kusema muda ule?
Wewe wao shemeji huyo.
Wow, niambie.
Safi tu mambo.
Safi kwema.
Kwema tu niambie.
Safi harakati.
Harakati ziko poa. Unaona mguu shemu?
Usiniambie.
Nilikuwa naenda zangu huko kwenye mizunguko yangu huko. Maana kwa sababu si unajua tena harusi tayari ishakaribia. Sasa kwa hiyo hapa yani da. Napita kusambaza sambaza kadi kwa watu na alikalika watu. Si unajua mimi ni maarufu hapa. Ehe, ndio maana hapa unavyoniona mimi napita huku mara huku mpaka sasa hivi naona viatu vinaisha. Sasa hapa nampigia simu huyu mwenzangu. Hata simpati kwenye simu. Shida nini?
Nimekumbuka. Kwani hakukwambia pale nyumbani pana tatizo la mtandao? Sijawahi kujua. Yaani pale shemeji ukitoka yule mwenzako kwanza anapenda sana kulala ndani. Sasa mule ndani shida mtandao. Kwa ukitoka nje ndo mtandao unapatikana.
Najua hilo kwa sababu yule pale anatumia sana akili.
Safari hii kila kitu kimenyoka.
Wow, mimi najua tu shemeji umenyoka.
Hakuna kupinda pinda kona za nini shemeji.
Sasa hapo basi hamna shida shemeji yangu. Mimi nachokuomba hapa sasa, mimi nielekee huku, niendelee kwenda kuwalikalika watu na kugaagaa kadi nini. Ehe, mambo yaende Yamenyoka.
vizuri. Shemeji mwenye bora wake. Unafikiri kitapoa hiki kitu? Mimi sina kujua wewe.
Hatari.
Shemeji pambe, mtaa mzima anakufahamu.
Aya.
Akiharibiki kitu.
Mimi nakwambiaje? Mwaka huu tunafunga mtaa.
Mimi nakwambia. Wale wote wa pembeni wale. Mbona mdomo watatulia?
Aya.
Shemeji wewe.
Mimi tena naolewa. Mimi naolewa mtoto mbichi. Japo mimi mzee lakini mwenzangu mbichi.
Mzee gani wewe?
Sasa ndo ananiita mie ile dogodogo Serengeti boy.
Ndugu yangu kashaelewa.
Yeah, basi sawa, Shemeji.
Poa, haina shida shemeji. Poa poa.
Haya.
Haya.
Nikitoka zangu nikienda huko, nikirudi naenda huko huko. Hata sikubali.
Msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu.
Shemeji, habari yako? Sasa unanipita kama vile unioni. Hii inamaanisha nini? Na kinginecho, mimi nilikuwa nakuomba samahani sana kwa kile kitu ambacho kilichotokea. Na pia vile vile Kola amerudi. Kwa hiyo mimi nahitaji kitu kimoja, mahusiano yenu yarudi kama hapo awali. Na kinginecho shemeji, ukipata jino la bandia haimaanishi kwamba labda ukalidharau pengo. Pengo litaendelea kuwa pale pale tu. Kwa hiyo usifanye kitu chochote cha utofauti shemeji yangu. Mimi kuomba msamaha, naomba unisamehe mimi kama shemeji yako. I swear to God. Naomba msamaha. Just kunikubalia lini basi.
Hivi Mabange, kwa nini unapenda kunifuatilia wewe? Ni kipi unachokihitaji kutoka kwangu wewe kaka? Mbona nimesha kuelekeza kaa mbali na mimi? Na kwa nini hutaki kunielewa Mabange? Hebu jaribu basi kujua kwamba mimi sipendi uwe karibu na mimi. Haya, leo huo msamaha wako wa kinafiki unatoka wapi? Wewe leo kuja kuniomba mimi msamaha? Nilikwambia kaa mbali na mimi. Leo unafiki wako eti unakuja samahani, samahani, samahani. Wewe kuniomba msamaha mimi wewe? Ninapokujua kwa akili zako zilipokuwa mbili, hauna jambo lako. Alafu unamzungumzia Kola. Kola which? Kola ni nani? Nauliza, Kola ni nani?
Si mpenzi wako umesahau? Umesahau kabisa, umesahau. Yaani maana kwamba umesahau kabisa kwamba kilichotokea baina yako wewe na Kola. Just kumbuka lini basi. Kwamba Kola ni mtu wa umuhimu, wanasema wazungu very important to you.
Kama unamwona wewe Kola ni mwanaume sana, nenda kalale naye wewe, ukaishi naye wewe, ukawe mke na mume. Mpumbavu wewe.
Hayo matusi sasa hayo. Yaani umejua kunidhalilisha, umejua kuniaibisha.
Ndugu zangu wa rangi, naomba mbadilishe kauli. Cha mtoso mimi siwezi kumpatia huyu wa kuitwa Kola. Kola siwezi kumpatia cha mtoso hata siku moja.
Msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu. Msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu. Msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu.
Nimesikia siku hizi umeachana na Love. Lakini hujachelewa sana. Mimi niko single. Kiufupi nakupenda. Nahitaji uwe mume wangu, uwe mpenzi wangu wa halali.
Hivyo una akili sawa sawa kweli? Ni timamu wewe?
Na.
Aliyokuambia mimi nimeachana na Love ni nani? Na wewe hizi habari umezipata wapi?
Oh mama,
Eh?
Jamani Kola, duniani hapa hamna siri.
Nisikize nikwambie. Kwanza unanitukana. Wewe mtoto si unajikojolea na kuona kijijini hapa pale unaongea upumbavu mbele yangu mimi?
Mapenzi hayana udogo wala ukubwa.
Mimi Love sijaachana naye na aliyokuambia amekudanganya. Alafu muda mwingine unaponisimamisha naomba uongee vitu vya pointi vya msingi. Nisije nikakuzingua mtoto wewe, sawa? Kuwa na adabu. Pumbavu wewe.
hapo mengi yanayotokea kwenye mtaa, kuna visa jamani.
Love kampa dawa, kampa nini? Ila najua atanikubalia tu. Yaani lazima akae kwenye kiganja changu. Labda sio mimi kidonge. Ananikataa mimi?
Msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu. Msaliti wa nafsi, humu ndani
Kwa kweli siko sawa. Na mtu alinifanya nisiwe sawa, namuona mbele ya macho yangu.
Unamaanisha mimi yo?
Hapana udugu wangu, sio wewe.
Oh mama,
Ni huyu Love. Love anachomfanyia Kola unajua sio kitu kizuri. Inaniuma sana kuona kuna vidudu mtu wanamlemea Kola.
msaliti wa nafsi.
Na ili niwe sawa, lazima nimuondoe huyu kidudu mtu aliyekuwa mbele ya macho yangu kwanza.
Ila ukweli wangu si nilikwambia kwamba mimi nampenda sana Kola.
Oh, na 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 na
Na sitokubali mtu yeyote amende zaidi yangu mimi.
Sawa, nakuelewa. Nakuelewa sana.
Na kuhusu huyo adui yako nitakuunga mkono, wala usijali, mimi na wewe tena udugu wangu.
na na na.
Ila usijali. Kama utashirikiana na mimi,
Oh mama,
tutafanya kitu kizuri.
Basi sawa udugu wangu.
oh na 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 na. Oh na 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 na.
Nisamehe kwa hichi ambacho nachokwenda kukwambia. Kiukweli mimi nimetokea kukupenda sana. Tena sana sana sana. Na ujio wako umenishtua kidogo, kwa sababu sikutegemea kama utarudi hapa kijijini. Unajua eh? Mimi nilikuwa nakupenda tangia kitambo hicho ujue. Sema tu nilikuwa naogopa kukwambia. Bahati nzuri leo nimepata nafasi leo kukwambia, bora tu nikwambie. Kiukweli Kola, mimi nimetokea kukupenda sana na nakuelewa. Tafadhali naomba niruhusu basi moyo wangu kwako upate nafasi. Tafadhali sana. Nipo chini ya miguu yako. Nakupenda sana. Sawa. Naomba nielewe kwa hilo.
Nikwambie kitu baby. Kwa sasa mimi kichwa changu hakiko sawa hata kidogo.
Oh na na na.
Kwa hiyo labda nikwambie kitu, nikikwambia nimekubali mimi niwe na wewe kwa sasa, nitakuwa nakudanganya.
Oh mama,
Kwa sababu kuna mambo mengi sana yananikabili kwenye kichwa changu afu sijui nayamaliza vipi. Kwa hiyo ningiomba hebu niachie muda kwanza. Nimalize mambo yangu, alafu mimi na wewe tutazungumza tu, kwa sababu haya mambo hayana haraka. Ukizungumza mapenzi unazungumzia swala lingine, huko naingia sayari nyingine. Si unanielewa? Kwa hiyo siwezi nikasema eti bwana tumezungumza hapa leo niseme eti bwana bebe eti mimi na wewe kuanzia leo ni wapenzi tutakuwa tunadanganyana. Na mimi sitaki hivyo vitu vitokee mbeleni. Sio utakuwa umenielewa?
oh mama,
Sawa. Yaani nakuomba nipatie jibu basi na mimi moyo wangu ukae kwa amani, tafadhali sana. Unajua nakupenda. Unaelewa mtu akikupenda? Au wewe hujawahi kupenda?
Nisikukatishe tamaa. Nikwambie tu kwamba kipindi ninapomaliza mambo yangu haya tutadiscuss, tutaweka sawa, kwa sababu sasa hivi naweza nikazungumza kwamba bwana mimi na wewe kuanzia leo ni mapenzi, nitakudanganya. Unajua mapenzi ni kujiandaa, unaingia kwenye sayari nyingine huko, si umenielewa? Kwa hiyo kipindi changu kitapotulia, tutakaa ile jambo tutalidiscuss, tutalizungumza tu, wala halina haraka.
Sawa, lakini da Mimi nikajua utanipa moyo kidogo nipate amani. Jua mimi nakupenda. Elewa mtu akikwambia nakupenda, kwani hujawahi kupenda?
Oh na na na,
Kwenye kupenda kila mtu anapenda na kila mtu ana moyo. Ndio maana nimezungumza kauli thabiti kabisa, kama unaweza kanielewa kwamba nitaweza nikakwambia bwana sawa, kuanzia mimi na wewe wapenzi, lakini nitakuwa nakudanganya, kitu changu bado hakiko sawa na mambo mengi sana yananikabili katika kichwa changu.
oh mama,
Nikiwa sawa tutazungumza. Sawa baby?
Sawa.
Ah, sawa, mimi naomba niende.
Haina shida, nakupenda sana.
Haya.